Mnajua advisors wa William Ruto? Kenyans, mnajua maadvisor wa William Ruto? Advisor mkuu wa William Ruto ni hii jamaa inaitwa hii wazimu inaitwa Cosmo Choy. Cosmo Choy. Cosmo Choy inakwambia we ni wazimu na nitarudia hiyo. Do you know watu tuko nao kwa opposition ni watu wasomi, ni watu wako na experience ya governance. William Ruto alibaki serikali yake na vijana wadogo wenye hawajui mbele nchi inaendeshwa namna gani, mielekeo ni ipi. Yaani mpaka hiyo confusion amepata, ameenda kutafuta mtu anaitwa Cosmo Choy. Si mliona huyo Cosmo Choy walikuwa na Kindiki kule Kisii. No wonder nchi inaendelea kuzama sababu ya vijana kama hawa wanaitwa Cosmo Choy. Cosmo Choy hajasoma. Hiyo ni pointi ya kwanza. Haishi Kenya, ndio tukajua kama anaelewa shida ziko hapa kwa taifa. Anataka kwenda kusimama kiti Embakasi, mahali Babu Owino, someone an intellectual ako pale, Babu Owino. Huyu ndiye anakuja kumfanyia eti anakuja kureplace Babu Owino. A class 3 dropout. Cosmo Choy, nakwambia lazima ukome kutusi viongozi wa opposition. Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Fred Okengo Matiang'i, George Natembeya na Martha Karua. Utakoma kuwatusi. Lazima ukome. Hatutakuruhusu na that level of illiteracy ukuje kuapply hapa kwa viongozi wamehitimu. Nani amekutuma? Ni watu kwa serikali ndio wamekutuma hapo ukuje kutusi viongozi? Ukuje kutuambia sijui story ya Kalonzo, story ya Matiang'i, story ya Gachagua. Will not allow you. Hauna akili timamu. Huwezi kalisha, wewe peke yako huwezi nikalisha chini hapo eti ukanishauri kitu. Because you are below average. Kiwango yako iko chini sana ya kimasomo. Cosmo Choy, ishi Amerika mahali huko. Unakuja unaenda Kisii, unavaa sijui masuruali aina gani, unaenda kuongelesha wananchi Kisii. Hata ile culture ya hao watu haiambatani na venye unatumia hiyo matamshi yako. Hayana heshima. Nataka kukuambia Cosmo Choy, you are crossing the line. Na nitarudia hii kitu. Wananchi wale wetu wa one term, you have to share this clip. Izunguke kila mahali. Ijulikane kuwa huyu jamaa Cosmo Choy ni wazimu. Hakuna mtu anafaa kumsikiza. Ni mtu haelewi mbele wala nyuma. Na usiruhusu mtu kama huyu akae karibu na mtoto wako, sababu atamwekea level of illiteracy kwa akili. Hata ukisikiza Kiswahili yenye anaongea, he can't frame a sentence in English. He has no moral authority even to lecture any politician in the country Kenya. But you just find anasikizwa na opposition. Anasikizwa na William Ruto na serikali yake. That is madness. No wonder nchi inaendelea kuzama sababu mnakubali information ya vijana kama hawa. We are not going to take that direction. I'm sending a warning that Cosmo Choy, you have to desist from attacking opposition leaders. We are not going to allow you.